Serikali sasa inasema itawapa kipaumbele Wakenya walioajiriwa kwenye mpango wa nyumba za kisasa za bei nafuu. Katibu katika Wizara ya Nyumba na Mpangilio Charles Hinga anasema hatua hiyo inanuia kuwajali watu hao kwani ni wenye kutozwa ushuru. Kadhalika, Wakenya wenye uwezo wa kununua makazi hayo wameraiwa kujitokeza pia na kujiandikisha kwenye mpango huo. Yanajiri huku kukiwa na mvutano kuhusiana na sera za mradi huo, huku muungano wa COTU ukiwa tayari umekosoa matumizi ya fedha za mradi huo kwenye sekta za miundo msingi, hatua anayosema itakinzana na malengo makuu ya mradi wenyewe.
Tumeangalia hayo maneno na COTU walikutana na the president na wamejumuisha mashawishi yao na tumeyachukua. Kwa hivyo sasa tunaangalia venye tutapunguza ile deposit kutoka 10% kwenda 5%. Kwa hivyo ile tumekubaliana na wao, na pia tumekubaliana ya kwamba watapewa kipaumbele wakati wa kumiliki hizi nyumba. Kama una contribute, unalipa hiyo housing levy, utakuwa kwenye mstari wa mbele pale hivi kupata nyumba. Na tunataka kusema ya kwamba kama uko na mapato na wewe si mfanyikazi kama salaried employed, tunakuomba pia ujoin ile voluntary contribution ili pia wewe uweze kujumuishwa kwenye wale ambao watamiliki hizi nyumba.